Kama wamechelewa swala.
Sawa, maandalizi yenu semaji yapoje kuelekea mechi hiyo? Pengine kuna ambao wanafikiria alama moja, lakini hatujui viongozi wenyewe mnafikiria nini kuelekea mchezo.
Tunaelekea Angola, Luanda, kwenda kupambana kuisaidia Simba Sports Club kuingia hatua ya robo finali. Tunaondoka hapa Tanzania tukiwa tunatambua ya kwamba hatuendi kufanya kazi nyepesi na wala hatuendi kukutana na wepesi, kwa sababu mpinzani wetu naye, nimesahau kumuuliza hali ameondoka na calculator au ndio yale mabegi mawili mawili wameweka na makalkuleta mle.
Okay. Ya nini sasa?
Lazima utembee na calculator kwa sababu hesabu zao ni ngumu sana. Sisi tuna 4, alafu 4 ukijumlisha 3 za Mauritania unapata 7, alafu 7 anakuja MC tunapata 10, lakini 10 ukitoa 5 za MC, hesabu zao ni ngumu sana. Hesabu zao ni ngumu sana. Kwa hiyo tunakwenda Angola tukifahamu ya kwamba tunakwenda kucheza mchezo mgumu sana.
Muhimu calculate.
Ni mgumu sana kwa sababu mpinzani wetu naye nafasi anayo, na nafasi yake vile vile iko Jumapili, ya kwamba anahitaji kumfunga Simba ili aweze kwenda. Yaani kwa ufupi ni kwamba Jumapili tarehe 12 ni fainali ya kundi A ya kombe la shirikisho, sababu hatima ya kila timu iko hapo kwenye huo mchezo. Tunakwenda huko, sisi hesabu yetu inaangukia hata tukipata alama moja, lakini kwenye mpira wa miguu hakuna kitu kigumu kama kutafuta alama moja. Tunakwenda huko kwenda kutafuta alama 3. Tukikosa alama 3 ndio walau tuangukie alama moja. Kwa hiyo ni mechi ngumu, na Bravos ni timu ambayo imewekeza sana kwenye kushinda nyumbani. Ukiangalia michezo miwili ambayo ameshinda, yote ameshinda nyumbani. Maana yake ni kwamba Bravos anaishi principle halisi ya mbwa mkali kwao. Anafanya kila anachoweza kuweza kushinda nyumbani. Maana yake ni kwamba tunakwenda kwenye chaka la Bravos. Itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini tunaamini katika ubora wetu, tunaamini katika maandalizi yetu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Mbwa mkali kwao, lakini kwa Bravos imeonekana kwamba kuna sehemu wanavuja. Mechi zote mbili alizocheza pale amepata magoli mengi, lakini karuhusu mabao mawili, yani 3-2, 3-2. Unaamini kwenye nyama kwa maana ya kushikilia sio akafungwa, na unaamini kwenye uwezo wa kushambulia kwamba mpaka wasi sababu anaruhusu sana.
Ya Bravos timu yake ime balance. Yaani uzuri wana kwenye eneo la ushambuliaji ndio ubovu walionao kwenye eneo la ulinzi. Na ndio maana haishangazi kuona Bravos ndio timu ambayo imeruhusu bao kwenye kila mchezo. Ukianza mchezo wa kwanza dhidi ya sisi ameruhusu bao, michezo mingine mitatu yote iliyo ameruhusu bao, lakini vile vile ameweza kufunga bao kwenye kila mchezo, ukitoa mchezo ambao amecheza na Simba na mchezo ambao amecheza na Constantine. Maana yake ni kwamba anayo safu bora sana ya ushambuliaji. Hasa hili ndio eneo hatari zaidi, kwa sababu linakwenda kuonesha ama kutengeneza tofauti ya baina ya wao na sisi. Na sisi katika mchezo wa kesho tarehe 12, cha kwanza tunachokifanya ni kuhakikisha haturuhusu bao kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunatafuta ushindi, lakini lazima tuhakikishe hatufanyi makosa ya kuruhusu bao. Hiyo ndio njia pekee ambayo itatufanya sisi kuwa salama. Bravos ana safu nzuri ya ushambuliaji na hilo limethibitika. Ana magoli mengi ya kufunga, lakini vile vile anavuja vibaya mno, anaruhusu vile vile kufungwa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ya kwanza ni kwenda kuzuia kwanza Bravos asitudhuru. Tukifanikiwa kuzuia hilo, tutakwenda kwenye mpango wa pili wa kutafuta bao la kuongoza.
Ahmed, alama 9 mpaka sasa. Mnakwenda
Okay, sawa.
Angola dhidi ya Bravos. Ikipatikana alama moja mna nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali. Ikipatikana alama tatu pia mna nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali. Akilini mwenu kuna kimoja kati ya hicho ama mna vyote viwili kitakachotokea chochote kile mko tayari kupokea?
Plani ya kwanza ni kupata ushindi. Ni vema ukaweka malengo makubwa ili ukifeli uangukie kwenye malengo madogo. Yaani kupata 1000 ili ukikosa upate 500. Lakini ukiweka malengo ya kupata 500 ukikosa 500 maana yake unakwenda kupata 0. Kwa sababu Ukiachilia mbali tunahitaji kufuzu kwenda robo fainali, lakini tunahitaji kuongoza kundi vile vile. Iko mahesabu yetu ambayo tumepiga, sio mahesabu ya kutumia calculator, ni mahesabu ya kutumia akili ambayo tayari tumeshaweka. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wa kwanza kwenye letu ili tuweze kuweka mipango yetu sawa sawa. Sasa tumeweka malengo ya kupata ushindi na tunajamini tunaweza tukapata ushindi kwa sababu kuu mbili. Kwanza, Angola tumeshawahi kupata ushindi dhidi ya timu ngumu sana de Agosto, tukaweka pale kamba mbili safi kabisa, nyama akaondoka ametakata. Lakini la pili ni aina ya kikosi tulichokuwa nacho hivi sasa. Ni timu ambayo haina ugenini, ni timu ambayo haina nyumbani, ni timu ambayo inaweza kucheza vizuri popote na kupata matokeo mazuri popote. Kwa hiyo tunakwenda Angola, target yetu ya kwanza kabisa ni kwenda kutafuta ushindi. Ikishindikana tuweze kupata sare. Tukipata sare tunakuwa tumeingia robo fainali nusu nusu, lakini tukipata ushindi tunakuwa tumeshamaliza kazi, kwa sababu tukifikisha alama 12 Bravos hawezi kufikisha hizo alama 12. Maana yake ni kwamba ni sisi na Waarabu wenzetu Constantine na Waarabu wengine wa Mauritania tunakuwa tumeingia robo fainali.
Wenyewe. Kwa kumalizia,
Ahmed Ahmed
Ni rotation. Rotation, unaifahamu rotation? Yani tofauti ya mzunguruko na mzunguko. Kwa hiyo mwalimu amefanya rotation ya mzunguko. Steven Desse Mukwala striker refu kuliko goli amepumzika, amekwenda Valentino Mashaka Mashaka, na Valente Nouma naye amepumzika, amekwenda Mtume.
tumezoea Simba wakiposti kupitia peji yao wakasema kuweni karibu na peji yetu, msiamini taarifa nyingine, au kuna vyuma vinakuja. Tumeona hiyo posti juu, tegemea hivi karibuni kuona vyuma.
Ile sio taarifa ya usajili tu, ile ni taarifa ya kuwaweka watu standby kufuatilia taarifa mbalimbali za klabu. Kwa hiyo tuliweka ile kwa ajili ya watu wafuatilie taarifa ya Simba kusafiri na Angola.
Kajua kuna chuma kingine kipo.
Hapana, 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 hapana.
Kajua yule mkongomani yule.
Hapana, hapana, hapana. Hii Simba imekamilika sana.
Harmonize
Mpaka sasa sijaona kusema kweli. Sijaona mtu yote wa kusajiliwa.
Yule mkongo yule.
Mkongo gani?
Mama
Hapana.
Fadlu karidhika.
Namfikiria.
Amevika Mkongo sina taarifa.
Namfikiria fikiria yule.
Wala hatuna mpango na Mkongo yote.
Yule wa kule Chamazi.
Chamazi,
Kule kwa Buzani.
kuna mchezaji mzuri?
Pale Azam hakuna mchezaji mzuri.
Nimeuliza kuna mchezaji mzuri tukamchukue? Kama tutamchukua.
Faila Sufi.
Tutamchukua nani?
Sufi au Faitoto.
Mchezaji wa Azam usimtaje. Siku hizi sitaji wachezaji wenye mikataba na timu zao.
Taki. Kila la heri Ahmed.
Itakuja mambo ya bilioni.
Asante sana.